Nikukaribishe sana katika sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Nini Latifa. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Festo Mgaya, anapatikana kwa simu yake ya 0712 6114 75, na msimulizi wako ni mimi FelixMwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana kwa simu yetu ya 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu ya kwanza tulisha pale ambapo Erasto ndoto yake kubwa ilikuwa ni kuja padre, lakini alipofika tu kidato cha nne alianza kupata majaribu kwa mrembo Latifa. Je, yalikuwa ni majaribu gani? Kilichoendelea basi karibu sana katika sehemu hii ya pili. Siku moja kijana Erasto akiwa anashuka kwenye ngazi kutoka darasani, ili anatupa tu jicho anakutana na mrembo Latifa macho kwa macho. Wakajikuta wote wanaoneana aibu na kuangalia chini, na kila mtu akaendelea na safari yake. Latifa binti ule mwenye mvuto wa aina yake, akiwa amevaa nguo zake ndefu zenye kusitiri kila aina ya kiungo cha mwili wake, huku akiwa amepiga lemba moja safi kichwani. Bila shaka alikuwa ni binti mmoja aliyelelewa kwenye maadili ya dini sana. Alikuwa anajiheshimu sana mrembo yule. Erasto alianza kuwaza usiku mzima kuhusu yule binti mtoto wa Kitanga, akajikuta anaingiza tamaa za kimapenzi kwa yule binti. Akaanza kujisahau kabisa kwamba ndoto yake ilikuwa ni ipi. Akaanza kumpenda. Siku moja kwenye majira ya saa 2 asubuhi, kijana Erasto akiwa amekaa zake chini ya mti safi, upepo ukimpuliza huku akiwa anajisomea, mara akajikuta anazibwa macho kwa mikono milaini kama mtoto mchanga. Alishtuka na kugeuka kwa hasira kuangalia, kumbe alikuwa ni binti mrembo Latifa. Alikuwa amemziba macho. Alikuwa ni binti mrembo Latifa, alikuwa amemziba macho Erasto. Hasira zote Erasto ziliisha, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kukutana na jicho la yule mtoto, na akajikuta na tabasamu. Lakini kijana yule bado alikuwa na woga kwa wasichana, kwa vile alikuwa hajawahi kabisa kujihusisha na mapenzi. Alikuwa hajawahi kabisa kujihusisha na mapenzi ya Erasto, kwa hivyo alishtuka sana. Alikuwa na woga vile vile. Umestuka eh? Hamna, kawaida tu sister, alijibu Erasto huku kiroho kikiwa kinamwenda mbio mbio kama mwanariadha. Alikuwa anaogopa sana. Sawa, naitwa Latifa, sijui mwenzangu anaitwa nani? Yule binti mwenye sauti aina yake akamuuliza Erasto. Mimi naitwa Esther. No, naitwa Erasto. Kijana yule alijikuta na hofu sana mpaka akajikuta anajiita Esther. Alicheka sana yule binti na kumwambia yule kijana na vituko, jamani wewe unaitwa Esther? Yaani umelisahau hadi jina lako? Jamna bwana, yule kijana alijibu. Wote wakacheka kwa kuangalia na usoni, japo wote walikuwa na kiaibu cha kimapenzi hivi. Mara muda wa vipindi ukafika, kila mtu alienda darasani kwake. Waliahidiana kwamba mara baada ya vipindi kumalizika wakutane tena kwa siku ile, na kijana yule hakuwa na mawazo ya kusoma kabisa. Alishajikuta mezama kwenye mtego wa mrembo Latifa, na ndoto yake juu ya upadre ilianza kufa pale pale. Mara baada ya siku kadhaa kupita, wawili wale wakajikuta wamezama kwenye penzi zito ambalo walitokea kupendana sana mithili ya kumbikumbi. Kila mmoja alikuwa anashangaa sana, ni Erasto huyu huyu au alikuwa amelogwa? Kila mmoja alikuwa anashangaa sana kwa sababu Erasto hakutarajiwa kabisa kujiingiza kwenye mapenzi. Naam, na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Kwa Nini Latifa. Je, nini kitaendelea? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya, karibu sana katika sehemu ijayo. Hii itakuwa ni sehemu ya tatu ndani ya Kwa Nini Latifa.